Hilo alafu watoe azana, maana nasikia watasema azana tu.
Naam Sheikh, nilikuwa nataka kuulizia katika Surat Al-Ahzab Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabii sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ya ayyuhalladhina amanu wasallimu taslima.
Lakini vile vile katika hiyo sura Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikra kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahim.
Wasabihu bukratan wa asila. Naam. Naam. Ila nur. Naam. Naam.
Nataka nijue hii sala ya Allah kwa watu ni aje?
Kwa watu. Naam. Swali zuri sana. Hilo ni swala la aqida, na wanakosea wengi miongoni mwa wale wanapenda kufasiri aya hizo. Na sababu ya kukosea ni kwa sababu hawarudi kwenye tafsiri ya aya, lakini wanaifasiri wao kutokana na kile wanasikia Kiarabu. Ndugu zangu Waislamu, unaposema kwamba hakika Mwenyezi Mungu anamsalia mtume, kama wanavyofasiri wengi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wanamsalia nani? Mtume. Enyi mlioamini na nyinyi msalieni mtume. Unabidi utoe tafsiri iliyokuwa sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala, salatullahi ala nabi rahmatuhu alayhi. Hivyo ndo alifasiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Unaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sala ya Mungu kwa mtume ni rehma zake Mungu kwa mtume. Yaani kwa lugha nyingine, unapofasiri aya hiyo unatakiwa useme hivi: hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu mtume na malaika wake wanamuombea mtume rehma kwa Mungu. Enyi Waislamu mlioamini, na nyinyi muombeeni rehma mtume wenu. Ndio tafsiri sahihi. Lianna as-salata fi lughati al-arab bimaana ad-du'a. Neno sala katika lugha ya Kiarabu maana yake ni dua. Na hii aya imekuja kwenye maana ya dua katika suratu Tauba. Iko aya Mungu anasema khudh, anaambia mtume wetu Muhammad na kila kiongozi, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mungu anaambia mtume na kila kiongozi, chukua, khudh min amwalihim, chukua zaka katika mali yao matajiri, zaka ambayo itakuwa ni kitakaso na ni kisafisho cha mazambi yao. Waswali, akasema hivyo Mungu, alaihim, haijamaanisha kwamba usujudu, yani waswali bimaana wadu, yani waombee nini? Dua. Kwa nini ya Rasulullah? Inna salata, hakika dua yako we mtume kwao, sakanun lahum, ni utulivu. Na ndio maana kila Muislamu ukimwambia swali ala nabi, anafanya nini? Anasujudu. Lakini anafanya nini? Anasema Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Anafika anamuombea dua. Kwa sababu neno kusema sallu ala nabi, kwa lugha nyingine muombeeni dua mtume wenu. Kwa hiyo tunakuja kilugha. Kwa hiyo inna Allaha yusalli ala nabi, maana yake yarhamuhu, anamrehemu. Na malaika wanamuombea rehma mtume kwa nani? Kwa Allah. Na nyinyi mtakieni rehma mtume wenu kwa nani? Kwa Allah. Hiyo ndio tafsiri. Sasa ina ile aya nyingine ni hivyo hivyo. Ni kwamba Mungu anasema mtajeni Mungu sana, hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake ndio wanakusalieni. Kwa lugha nyingine, malaika wanakuombeeni dua na rehma kwa Mungu, alafu Mungu anafanya nini? Anakurehemeni. Ndio tafsiri sahihi. Wallahu aalam. Naam ya walad.
Mimi basi
Waishachukua hapa, subiri amalize huyu. Naam.
ikitokea mwanadamu amewahi kudhulumu miaka ya nyuma, amewahi kudhulumu miaka ya nyuma, ila
Naam. Naam. Lakini anakumbuka. Hakumbuki.
anakumbuka kuwa aliwahi kudhulumu, lakini aliwahi kumdhulumu nani hakumbuki.
Naam.
Asapata tu baji.
Niliwahi kudhulumu lakini sikumbuki nani, ila nafsi na msusa nilidhulumu, na pengine kiwango anakikumbuka kama ni pesa. Yatasaddaqu alayhi biniyati thawab tarji ila dhaka rajul, anatoa kile kiwango sadaka kwa nia ya kwamba kama ni Muislamu thawabu za hii sadaka zimwende ule, na kama sio Muislamu hii sadaka ni sababu ya Mungu kumzidishia rehema na huruma wake ule pindi yuko duniani. Sio kujikausha, sio lianna dhulma dhulumati yaum alqiyama, kwa sababu dhulma ni giza iliyokuwa kubwa siku ya kiyama. Na inna Allaha, ile aya inasema nini? Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yuti min ladunhu ajran adhim. Hakika Mwenyezi Mungu adhulumu hata kakiwa kadogo, na ukitenda jema hata likiwa ni lidogo aje, Mungu analizalisha na analipa iliyokuwa makubwa.
Yuko waliowahi kule kule. Kama akumbuki kiwango atakadiria. Kwa sababu unapokuwa ukumbuki lakini unakuwa mimi nadhani inaweza kuwa labda ni 100,000, lakini laki haikufika, inaweza kuwa ni 80. Unachezea kule penye dhana yako itakuwa kubwa, ndio utatoa kile kiwango. Jua huwezi kusahau kopo kopo, haiwezekani. Naam.
Naam,
Pesa isahawiki.
swali langu kwa naulizia kwa huyo hapa aliyesema kuhusu haramu.
Ngoja malize. Naam.
Aliyesema kuhusu haramu.
Haramu ya nini?
Ukasema kwamba ile mali mtu anaweza kununua nguo, ulikusudia nguo.
Naam. Naam.
Na pako hadithi moja Mtume wa sallama aliona mtu yuko anaomba dua akasema unakula haramu, unavaa haramu, vipi dua yako itakubaliwa?
Asante sana.
Na katika nguzo za sala mtu ni kujistiri.
Naam. Naam.
Ule atakayevaa ile nguo ya haramu, je, sala yake inakubaliwa?
Naam. Acha nianzie hilo afu niende la pili. Kwanza hiyo hadithi hakuna kwa hiyo maana. Lakini hayo maneno yapo. Hadithi kama hadithi kwa hiyo maana hakuna, lakini hayo maneno aliyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kisa kinachojulikana aliposema Mtume ash'atha akhbar, mtu amejaa vumbi kwa msafari, amechoka, na safari ni moja miongoni mwa sababu zinazopelekea dua kufanya nini? Kupokelewa. Mtume anasema yamuddu yadahu ila samaa, kisha baada ya mchoko ndani ya safari, vumbi imemjaa, anainua mikono yake mbinguni akiomba, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu mlezi. Mtume anasema wa mashrabuhu haram, alikunywa vya haram, wa malbasuhu haram, amevaa vya haram, wa fi riwaya wa khudhiya bil haram, na alileleka katika haram haram. Mtume anasema fa anna yustajabu lidhalik, hivi anadhani kama atapokelewa dua yake? Yaani kwa lugha nyingine, kama amevaa haram, alikula haram, nafuata hapa alileleka kiharamu, dua haiwezi kupanda. Kwa hiyo anaulizia kwenye lile swali, Sheikh, ulisema anunue nguo. Ndio, anunue nguo, kwa sababu kishakuwa umeijua hiyo hadithi, hiyo nguo sio lazima iwe kusali nayo. Tanua nguo ya sporo, tanua nguo ya kulala nayo. Tumesema pamba, wanasema vijana. Lakini linakuja swali ili kijana anielewe. Umeenda sokoni, umeiba kanzu au suruali na shati, ile nguo umeiba si haramu? Muda wa sala umeenea, wameazini, umetawaza, umevaa ile ile kanzu ya wizi. Tena umekuja msikitini sala safa ya kwanza unasali, linakuja swali, vipi hukumu ya sala yake? Wanachuoni wote waliotangulia na sisi kama vifaranga tunakubaliana nao kwamba jawabu ni kwamba sala yake ni sahihi, lakini ana madhambi ya kufanya nini? Ya wizi. Kwa Mungu kuna mzani, hautopima maharagi na mchele, utapima madhambi na nini? Na sawabu. Kwa hiyo kwenye madhambi ataandikiwa aliiba kanzu, lakini sala yake itakuwa ni sahihi kama ataisali sawa na misingi ya sala. Ama kwenye dua la, kwa sababu tuko na nas, tuko na dalili, unapokuwa tayari umevaa vya haramu haitopanda. Kwa hiyo akitaka kuomba atavua, lakini asijinyimi. Naam.
Naam Sheikh.
Walitaka waazini, lakini zungumza basi alafu utoe azana.
Naam, na mimi nauliza ile swala la haramu.
Naam, la haramu kwenye mpunga, kwenye pesa.
Sawa.
Pesa kijana halali, kila mtu anaamka.
Ni pesa za haramu zote ambazo zinajuzu kuzifanya hivyo sadaka, aidha pako nani, pako farku baina ya hizo pesa.
Naam. Labda sijaelewa kusudia farq anta, mfano kama hizi.
Katika Majmu Fatawa Sheikh Ibn Qayyim anasema kuwa pesa ya haramu ambayo utakuwa labda ulipata kwa komisio, aidha umeiba, unamjua yule ambaye uliomuiba, sawa.
Sharti ni hiyo, ndio maana nakwambia fasiri. Ukishakuwa unamjua, uwe umeogota uwe umeiba, katika shuruti za tauba ya nne lazima urudishwe kwa mwenye nayo.
Akasema lazima ni tofauti na hiyo.
Ni tofauti na hivi, sio kama umenielewa. Ukishakuwa ni pesa umeiba, unamjua mwenye haki yake, hawezi kutubu kwa Mungu kabla hujafanya nini, haujarudisha. Lakini yeye amekusudia ni pesa ya haramu katika uchumaji wake. Tena aliuliza akasema shirki. Mfano alisema nimefanya ushirikina nikapata hela. Mimi nikaongeza nikasema kauza unga, ni biashara, ni chafu. Huyo hajaiba. Aliyoiba ni lazima urudishe. Hiyo ni sharti ya nne katika sharti za tauba.
Hiyo inajulikana. Ama kama ni kwenye pesa katika mfumo uliozipata, ghairu sariqa, kinyume cha wizi, majibu ni hayo ambayo tulitoa. Ama kama ni wizi lazima urudishe.
Na ile yenye kuzidi, bi maana ulienda mtu alikuja kuuza ukamzidishia bei,
Kuzidi aje maana yake? Unamjua, lazima urudishe, si ndio wizi ule ule?
unamjua.
Huyo ndio wizi. Sasa hauwajui. Kuna mtu ndiye alikuwa tabia yake kakusanya moyo njia, hawajui ni kina nani. Pesa haitupwi, atatubu kwa ule usulubu tuliousema. Lakini ukimjua, wajaba alaika antarudda, lazima urudishe, lazima. Nadhani imeeleweka. Tutoe kwanza azana alafu maswali yaendelee.